Endelea kuwa na subra. Wakati Nabiyullahi Nuhu alayhi salam alipokuwa anatengeneza safina, watu waovu walishindwa kumwelewa na hawakupendezwa na kitendo hicho. Ili kumuudhi na kumkatisha tamaa, waovu hao waliamua kwenda kujisaidia haja kubwa ndani ya safina hiyo, tena kwa kushindana. Baada ya siku chache, watu wale walianza kupata ugonjwa wa vipele na wakaanza kujikuna sana. Pamoja na ugonjwa huo, bado waliendelea kwenda kujisaidia haja kubwa ndani ya safina ile. Katika kugombania kujisaidia, mwenzao mmoja alianguka juu ya kinyesi na ghafla akaona vile vipele vinaondoka. Akazidi kujipaka sehemu mbalimbali hadi ugonjwa wake wote ukaisha. Wenzake walipoona hivyo, nao wakaanza kugombania kujipaka kinyesi kile na wakapona. Wengine pia waliposikia habari hiyo walikuja kuzoa na kujipaka, wakapona. Hivyo dawa ikawa ni kinyesi, lakini ni kile cha kwenye safina tu. Ndani ya muda mchache safina ile likawa safi na ikawa ndiyo mwisho wa kulichafua safina la Nabiyullahi Nuh. Usilalamike kwa kuwa unachafuliwa, unaonewa, unasingiziwa na kusema vibaya leo. Kesho watu hao hao watalazimika kukusafisha, wapende wasipende, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho, na ahimiza ya kujifunza ni mengi mno, na haiwezekani yote yakasema kwa mara moja au mara zote kuongelewa hayo hayo. Ulikuwa nami Makame Mjili kama msimuliaji wa historia hii fupi iliyoandaliwa na Mrisho Mbwembwe na kuhaririwa na Ishaq Lukanda. Endelea kuungana nasi katika simulizi zijazo na mengineyo yapatikana katika chaneli hii ya IBNQAASIMLUKANDAH, ili tukumbushane zaidi na zaidi, tuelimishane na tuzinduane. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.